Na mtazamaji wa Global TV, leo bana tumebahatika kutembelea kiwanda kinachosaga plastiki pamoja na chupa, ikiwa inasaidia katika kutunza mazingira. Lakini pia ambacho kimenivutia zaidi ni kumkuta mwanadada mrembo ambaye anasimamia kiwanda hiki. Atatueleza namna alivyoanza kazi hii, lakini pia namna ambavyo jamii inavyomchukulia kama mwanamke kufanya shughuli hii ambayo inafanyika katika kiwanda hiki. Tunajua kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamama, lakini pia amesisitiza wanawake pia kujipa ile thamani kubwa ya kufanya kazi bila kuchagua kazi. Niko hapa nitazungumza naye dada yetu Magreth ambaye ndiye msimamizi mkuu katika kiwanda hiki kidogo ambacho kinapatikana hapa mjini Babati mkoani Manyara. Na hichi kiwanda ni kiwanda pekee tofauti na viwanda vingine ambavyo vinajishughulisha na bidhaa mbalimbali hapa mjini Babati. Na hivi sasa tuzungumze naye mawili matatu, yeye kama msimamizi, lakini pia jamii na mtazamaji kama mwanamke, lakini pia kazi hii inampa changamoto gani?
Kwa jina naitwa Magreth Pascal. Nimeanza kazi mwezi wa 6. Ugumu uliopo na changamoto pia iliyopo ni pale ambapo mzigo unapopokea na kupima. Ukishapima ule mzigo, pengine unaweza kuwa umechanganyiwa vitu, labda umewekewa mawe, aidha hata mchanga. Kwa hiyo ndio changamoto ninayopitia kwangu.
Okay. Ukiangalia kazi yako hii toka umeanza kuifanya, najua kwamba kuna mitazamo mingi sana ambayo jamii inakutazama nayo. Pengine umeshawahi kupata changamoto zozote kwa jamii ambayo inakuzunguka kwamba wewe ni mwanamke na ni binti mdogo, kazi hii kwa upande wa jamii wanakutazamaje?
Upande mwingine watu wanachukulia kuwa hizi kazi za wavulana, pia msichana aweze kufanya kazi hizo. Changamoto pia nayoipata, labda watu wanaweza kapita akasema, oh, sijui nini huyu msichana anafanya kazi za wanaume. Je, kule ataolewa au atapata mchumba? Kwa hizo ndio changamoto nazopata.
Kwani kuna uhusiano gani kati ya kazi na mchumba?
Hapana, kazi ni kama kazi na uchumba ni kama uchumba. Mitazamo ya watu mimi nasemea.
Aha. Jamii inakutazama kama unafanya kazi ambayo kidogo mazingira yake yanaonekana kama hayakupendezi kama mwanamke. Lakini wewe kama wewe najua kwamba umejipanga kufanya kazi yako kwa weledi. Kazi hii imekupatia manufaa gani mpaka sasa hivi toka ulipoanza mwezi wa 6 mpaka leo?
Kazi yani nilipoanza kufanya hii kazi nina mipango mingi tu, yani na ndoto nyingi, natamani kuwa na kitu cha kwangu, si kutegemea kitu cha wazazi au ndugu. Kwa nafanya kazi kwa malengo.
Magreth ni nani hasa kielimu?
Nimezaliwa Chato. Nilivyozaliwa Chato nimesoma shule ya msingi Chato. Baada ya hapo nikawa nimefaulia shule ya sekondari Chato.
Kiwango chako cha elimu kikoje?
Form 4. Nilivyomaliza form 4 nikataka kujiunga na kwenda chuo. Chuo nilivyotaka kwenda kuna mambo yalitokea, kwa hiyo nikawa nimestop.
Pengine baada ya kazi hii sasa, mara nyingi unapofanya shughuli hizi, watu ambao unafanya nao kazi mara nyingi ushirikiano wao kwako wewe uko vipi?
Ushirikiano wao kwangu mimi ni pale labda mzigo unapoletwa, wanapokea mzigo, wakishapokea mzigo naingia na upima na hakikisha kilo. Nikishahakikisha kilo pia ndo nampatia mhusika pesa yake.
Kwa hapa Babati ni jumla ya wafanyakazi wangapi ambao mnafanya nao kazi kwenye issue hii ya kukusanya takataka na kwa maana kwamba hizi plastiki na chupa za maji hizi ambazo mnazifanyia mnazisaga then mnazisafirisha. Wafanyakazi wangapi mmeweza kuwapa ajira hii?
Aisee, kwa hilo siwezi kuelezea maana wafanyakazi wapo wengi sana.
Na ni watu wa aina gani mara nyingi ambao wanakuja kuomba kazi?
Watu wa kawaida tu.
Wasomi
Wote wapo.
Wasomi wapo ambao wanahitaji kazi kama hizi ambazo wanafanya?
Ndio, of course, yani niseme yani mtu yote anayotaka kutafuta pesa achagui kazi. Kikubwa tu apate pesa na maisha yaendelee pia.
Labda toka umeanza kufanya hizi kazi mpaka leo hii, kuna wakati umefika pengine ulikata tamaa ukatamani uache kwa sababu ya mitazamo ya jamii ambayo inakutazama?
Mwanzo nilipata changamoto kubwa sana, lakini kadri siku zilivyoendelea nikawa nimezoea pia.
Yaani changamoto hiyo ilikuwaje? Watu walikuwa wanakutupia maneno au wewe mwenyewe tu ulikuwa unajisikia kwamba hii kazi vipi tena?
Hapana, mwanzo changamoto ilikuwepo, yani watu yani walikuwa wananichukulia vibaya, wakishanikuta hapa wasema oh, sijui nini msichana anafanya kazi hizi, yani kwa mitazamo kama hiyo tu. Yeah.
Ilikukatisha tamaa kiasi gani?
Nilijisikia vibaya tu, lakini kadri siku zilivyoendelea nikawa nimezoea.
Hongera sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni mwanadada Magreth ambaye nimeweza kuzungumza naye, ni msimamizi mkuu katika kiwanda hiki kidogo ambacho kinasaga plastiki, lakini pia kinatoa ajira kwa vijana ambao pengine hawana ajira mtaani, kwa maana kwamba wanakusanya zile chupa plastiki na kuzileta hapa kiwandani kwa ajili ya kufanyiwa kwa ajili ya kusagwa. Baada ya kusagwa then wanasafirisha. Hebu tuzungumzie sasa kwa mtazamo wa kibiashara, hizi plastiki mnazipeleka wapi hasa na hali ya biashara za plastiki hizi zikoje?
Kwa hizi plastiki tunazipeleka Arusha au Dar.
Na kule zinatengenezewa nini?
Wanatengeneza material mengi, isitoshe kama labda wakienda kuzichakata kule wanaweza kutengeneza ni kama vile vyombo labda madiaba, ndoo, mabeseni na kadhalika. Ndio.
Kwa maana hiyo takataka siku hizi ni dili.
Ndio.
Na kwa mtu ambaye anatazama pengine hizi takataka anazichukulia poa, ungependa kumwambia nini hasa kwenye eneo hili, kwa maana kwamba wasitupe takataka bali walete kiwandani kwa ajili ya kuuza?
Mimi naweza kumshauri kuwa hizi chupa kama chupa kwa sasa hivi si kama zamani tulikuwa tunazichukulia kama uchafu, lakini kwa sasa hivi si kama uchafu. Unaweza kukusanya zako chupa hata gunia moja ukaja ukapima ukapata fedha.
Na mtazamaji wa Global TV, huyu ni mwanadada mrembo kabisa kama ambavyo unamshuhudia. Yeye ameamua kufanya kazi hii baada ya kuona kwamba ni fursa ambayo inaweza ikampa fedha lakini pia kipato. Lakini mitazamo ya jamii imekuwa mitazamo ambayo inamkatisha tamaa wakati mwingine, lakini yeye amesema bwana haimjalishi, yaani hajali lolote kuhusiana na mitazamo hiyo. Yeye ameamua kufanya kazi na mpaka sasa hivi anaendelea kujikimu kulingana na fedha ambayo anajipatia. Ametueleza kwamba yeye elimu yake aliishia kidato cha 4, baadaye kuna mambo alimsibu akaachana na masuala ya kusoma, akaamua sasa kuja kutafuta ajira, kwa maana kwamba kujiajiri. Na katika pitapita zake ndipo ambapo dada yake ambaye ni ndugu yake alianzisha kiwanda hiki ambacho sasa hivi yeye ndo kama msimamizi mkuu katika kiwanda hiki. Lakini pia hapa kuna wafanyakazi ambao tutakwenda kuzungumza nao namna ambavyo kwanza wanafanya naye kazi, lakini pia changamoto ambazo zipo katika kiwanda hiki. Na ukishuhudia ni kiwanda pekee ambacho kinapatikana hapa mjini Babati mkoani Manyara. Mimi ni Marcel Lazaro wa Global TV, endelea kutazama Global TV kwa habari na matukio. Na sasa hivi twende tukazungumze na moja kati ya mfanyakazi ama fundi katika kiwanda hiki. Tukianza na majina.
Bwana mtangazaji, mimi jina langu halisi ni jina la Amiri Mbaruku Muhammad. Ni mzaliwa hapa Babati Ngarenaro. Idea yangu mimi ni ufundi. Watoto ninao, wako watoto. Wengine ni madereva wako na watoto kwa ujumla, na watoto sio zaidi ya mmoja, na watoto karibia 7.
Wangapi? 7. Hongera sana. Na kazi yako hii ambayo umeamua kuifanya kama fundi kwenye eneo hili, ni kazi ambayo ulisomea kabisa au ni kwa sababu tu ya uwezo uliokuwa nao?
Ni uwezo uliokuwa nao kwa sababu nilishatembea sehemu nyingi. Baada ya kufika hapa, basi mimi ni dereva na ni fundi. Sasa baada ya kufika hapa na haya madubasha ya machuma na huwa naelewa vizuri sana. Basi baada ya kufika hapa kakakaa pale na huyu dadangu alipoanzisha hiki kiwanda, nikasema mbona kuna kiwanda hapo kiko pale na mimi niko hapa.
Jamii ilikuchukuliaje?
Na jamii inanichukulia ndo kama hivyo mpaka sasa hivi unakuwa na fedhea. Huyu jamaa yuko kwenye machupa tena kule, huyu namna gani ametoka katika section kubwa.
Kama vile mtu umeishiwa hivi.
Yaani kama vile mtu umeishiwa, umetoka katika udereva huko, umetoka katika ufundi, sasa unakuja tena sasa unapambana nao kwa sababu unapokuja hapa sio wenyewe hawa na mimi nashughulika. Huu mzigo hautakiwi, au pima huu, sogeza hivi. Yaani ina maana lazima ushike kila kitu. Hii kazi bwana nimeanza sio muda mrefu sana. Nitoka alipofungua kiwanda huyu dada, basi na mimi nilikuwa nimejiunga hapa, lakini kazi yangu ya ufundi nimeanza muda mrefu. Alipoleta hii mashine hapa, Basi kwa sababu na mimi ni mtaalamu kidogo wa mashine, basi naye mimi nikajaribu kupata ajira hapa.
Kazi yako kubwa kwenye kiwanda hiki ni kazi gani?
Kazi yangu kubwa sana sana ni kuangalia hii mashine kwamba ulaji unakuwaje, panapoleta itilafu, basi mimi ni msimamizi wa mashine hii na kuangalia, japo pamoja na hivyo naye ni kuangalia na material yanayokuja hapa yasije kaingia machafu katika mashine, kwa sababu mashine naye haitaki kula vitu ambavyo sivyo.
Ni material ya aina gani ambayo mnayatumia hapa kwa ajili ya kuzalisha product zenu hizi ambazo mnakwenda kuuza, kwa maana kwamba baada ya kusaga hizi plastiki kwanza mnapokea bidhaa gani ambazo mnakuja kuzichakata hapa?
Bidhaa tunazozipokea hapa ni aina ya chupa za maji, plastiki na mifuko, lakini mifuko huwa tunapokea haisagwi hapa. Hii kiwanda, hii mashine yetu huwa ina uwezo tu wa kula plastiki na chupa za maji. Haina uwezo mwingine tena, japo tunaweza tukapokea mifuko mitupu, lakini haina uwezo wa kula mifuko mitupu. Kwa hiyo sisi uzalishaji wetu katika hii mashine ni plastiki na chupa za maji. Na ndio maana ikifikia muda wa kula chupa za maji, tunakula chupa za maji na ifungua, tunaanza tena kuifanya material ichukue material ya nani, ya plastiki. Kwa hiyo zao letu linalozalishwa hapa katika hii mashine ni vitu viwili, ambaye ni plastiki na chupa za maji, ambaye ndio ina uwezo wa kuchakata.
Na ugumu wa kupata hayo material upo ama material yanapatikana kwa kiasi kikubwa?
Material mwanzoni yalikuwa yanapatikana, sasa hivi kama sasa hivi material yamepatikana, isipokuwa uwezo wa mashine yetu sasa. Ni sisi wenyewe sasa tuangalie mashine yetu, je, ina uwezo kwa haya material yanayotufikia?
Nimeona kwamba kuna shehena kubwa sana la plastiki na mifuko ambayo ipo hapa. Hii yote inapatikana hapa hapa mjini Babati au kuna mnasafirisha kutoka kwenye miji midogo midogo, kwa maana kwamba Magugu labda Kateshi, Kiteto kule, au ni za hapa hapa mjini?
Hapana, hii yote ni material ya hapa hapa.
Hapa hapa mjini.
Mtu anatoa Maisaka, anatoa kule, yani ni tena sasa unakuta kuna vijana ambaye hawana kazi, basi sisi ndio tunapokea na tena tunaangalia bwana hii ikoje, basi unakuta yani ni uchafu wote tu uliopo ku na sisi ndio tunaupokea, basi ukija hapa ndio tunaufanyia utaratibu, hii haifai, na hata kama ameleta ambaye haifai, tunamrudishia hapa hapa, bwana hii hatununuagi.
Ambazo zinaletwa ambazo hazifai ni kama zipi?
Kama zifai unakuta kama kuna vitu vigumu ambavyo hii mashine haitafuni. Anaweza kukuletea ni plastiki, lakini material yake inakuwa mashine yetu haina uwezo huo. Unaona?
Kama fundi pengine kuna uwezekano wa kuwa na mashine yoyote ambayo inaweza ikasaga hizo plastiki na yani ikawa ni moja kati ya fursa nyingine, kwa maana kwamba material yote yaweze kutumika.
Hapo sasa inategemea kama fundi niweze kubadili mfumo wa mashine. Kama niweze kubadili mfumo wa mashine kwamba material hii je inaweza kalika hapa, lakini kwa mashine yetu hii kwa sasa hivi huwa inakula hivyo vitu viwili, chupa na plastiki.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.